Ni kwamba lakini tulikuwa tunaendelea kidogo kidogo, hatujaenda mbali sana. Kwa hiyo tulichokuwa tunakizungumza ni hicho, ni kwamba mimi kimaoni yangu ni kwamba serikali ya umoja wa kitaifa pamoja kwamba imechelewa kutufikia kutokana na lile azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 62 ambalo lilikuwa linahimiza uwepo wa huo umoja wa Wazanzibari, ile moja. Lakini hata ilipoanzishwa hii serikali baada ya miaka yote hiyo kupita, kinachoonekana ni kwamba hakuna kule kuaminiana. Yaani katika vyama hivi vinavyounda hii serikali inaonyesha ni kwamba hakuna ile kitu kuaminiana miongoni mwao. Nikatoa mfano kuhusiana na katiba ya Zanzibar, ni kwamba ndiyo inayohalalisha uwepo wa serikali ya Zanzibar kuhusiana na katiba yetu ibara ya 9 kifungu cha 3 ambayo inasema ndio uwepo wa hiyo serikali itamkwa kama ni serikali ya umoja wa kitaifa. Hiyo ni katiba ya Zanzibar inazungumzia suala hilo. Lakini tukija mbele katika, nafikiri katika ibara ya 39 na 39A ni kwamba inazungumzia suala kama rais atakuwa hayupo au atakuwa ameondoka nchini, kwa hiyo nafasi yake itashikwa na makamu wa pili wa rais. Ikiwa makamu wa pili wa rais hayupo, basi nafasi yake itashikwa na spika wa baraza la wawakilishi. Kama na spika naye baraza la wawakilishi hayupo, basi nafasi yake itashikwa na mwanasheria mkuu. Sasa je, kwa muktadha huu makamu wetu wa rais wa kwanza inajenga sensi gani hapa ya kuonesha uwezo wake au uwepo wake katika muktadha wa kikatiba ya kwetu wa Zanzibar? Ndio swala ambalo tunalozungumza. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba kama hakuna uaminifu au kutokuaminiana, kama kuna kitu kama kutegana. Hayo ni maoni yangu. Kwa hiyo naomba watu tunaweza tukachangia kutokana na muktadha huo. Karibuni sana. Kaka, nimeona umeblink.
Yeah, mi nafikiri the whole thing wakati dhana ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa imeanza, hapakuwa na nia safi ya moja kwa moja kwa upande mmoja ambao muda wote walikuwa wanaamini au wanataka kuamini kwamba ni wao peke yao ambao wanataka wawemo kwenye madaraka na washike madaraka. Kwa hivyo hata wakati ule wakati discussion inaendelea katika Baraza la Wawakilishi, nilikuwepo mimi na ilionekana kwamba jitihada kubwa inataka kutengeneza ili dominance yao wa iendelee, kwa maana kwamba kuamini, kwa mfano ili kwamba wakati wowote ule wao ndio watakuwa na majority ya Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo wanaamini kwanza ni kwamba spika siku zote atatoka upande wao, hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba kwa hivyo dhana nzima inajengwa kuelekeza kwamba wina atakuwa anadhibiti kila kitu mwanzo mpaka mwisho, na yule aliopata nafasi ya pili atabakia tu na nafasi yake ya makamu wa kwanza wa rais, na ndio maana yule ambaye ameshinda serikali, ameshinda viti vingi, ndio ambaye anatoa makamu wa pili na ambaye anakuwa ndio mtendaji mkuu wa serikali, lakini pia ndo mkuu wa serikali katika Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo dhana inajengwa kwamba kutakuwa na serikali ya umoja ya kitaifa, lakini zaidi ikitawaliwa na upande mmoja, na ndio maana hata idadi ya wajumbe ambao wanateuliwa na rais kutoka upande wa upinzani wanaendelea kubakia kwa wachache sana kulinganisha na wale ambao anaweza kateua upande wake yeye. Kwa maana the thing is kwamba hawawezi kuamini kwamba iko siku inaweza ikatokezea serikali au mgombea wa CCM akashinda urais, lakini kwenye upande wa bunge au wawakilishi kukawa wametoka wengi upande wa ACT au upande wa wapinzani. Kwa hivyo wao Hawako katika dhana kwamba inaweza kuwa vinginevyo. Dhana yao wanaamini kwamba siku zote kwamba wao watakuwa na majority katika ya urais watashinda, lakini pia watakuwa na majority ya kwamba inawezekana pia wakawa na wawakilishi wengi zaidi. Lakini theory inaweza ikatokezea siku moja ikawa wakashinda urais, lakini hata baada ya rais kuteua wajumbe wa chama chake kujaza katika baraza la wawakilishi nafasi zake, bado upande wa opposition wakawa na wawakilishi wengi. Na siku hiyo haikuwa mbali. Uchaguzi wa 2015 kura zilikwenda 27 kwa 27 kwenye baraza la wawakilishi. Ina maana kama ingeundwa serikali ambayo ingekuwepo pale ingekuwa ile ambayo ingekuwa wametupita kwa sababu tu ya wale wateule wake mgombea wa CCM, lakini sio kwamba vinginevyo. Kwa hivyo nafikiri kuna haja ya kubadilisha thinking ya kuwa na serikali halisi ya umoja wa kitaifa, isijali eventualities ambazo zinakuwa foreseen na kuwa planned na wanajaribu kuziziba kwa upande mmoja au upande mwingine. Lakini ukweli ni kwamba kwa sasa hali ndio iko hivyo. Upande waloshinda uchaguzi ndio ambao wanatoa makamu wa pili, lakini tukubali kwamba ukweli ni kwamba kwa hali ilivyo hivi sasa, upande ulioshinda uchaguzi ndio ambao sera zao zinatumika, ilani yao inatumika. Kwa hivyo lazima wawe na mtu wa upande wao kusimamia ilani yao kwenye baraza la wawakilishi. Nafikiri ndio hali ambayo naiona ilivyo hivi sasa, unless huko mbele tuje tutengeneze kwamba pengine ilani itakuwa ya pamoja, tutaunganisha baadhi ya vitu, na ziko nchi huwa zinafanya, kuna kwa yale mambo ya msingi mnakubaliana, mnafanya pamoja, lakini kwa sasa ilani ambayo inatarajiwa kutekelezwa ni ilani ya chama kimoja tu, kile ambacho kilipata kura nyingi na kwamba za baraza la wawakilishi, lakini pia kwa bahati pia wamepata na urais. Kwa hivyo nafikiri huko mbele ikiwa itaonekana kubadilisha muundo ili uwe wa umoja wa kitaifa kweli kweli, basi mambo kama hayo yanaweza pia kubadilishwa, na pengine Ismail yupo atatuelezea hili linatazamwa vipi kuunda muundo halisi wa serikali ya umoja wa kitaifa katika siku zijazo katika hii new dispensation. Asante.
Asante sana kaka Ali Saleh kwa kutupitisha na kutupa somo, maanake kama nilivyosema awali, leo ni kwamba tutapata kujifunza mambo mengi hapa, hususan kwa nyie wabobezi wetu na vile vile viongozi wetu na vile vile ni wanasheria na vile vile ni wanasiasa. Mmeshiriki kwa vitendo au mnashiriki kwa vitendo katika huu muktadha ambao tupo tunauzungumza hapa. Nimemwona kakangu Mohamed, karibu sana kaka Mo. Sasa labda tumsikilize Mheshimiwa Jussa kama yupo ana nafasi nzuri. Mheshimiwa Ismail Ladu, nafikiria
Mimi kaka Shomari nitakuwa na swali kidogo kumuuliza mzee wangu Ali Saleh.
haya, karibu.
Hajamute mic yake. Mi nashukuru sana lakini nina swali dogo kumuuliza mzee wangu Ali Saleh. Swala la uundwaji wa serikali hiyo ya serikali ya umoja wa kitaifa. Unajua mimi mawazo yangu yote siku zote na kumbukumbu zote nilizokuwa nazo kuhusu katiba hiyo, kwa sababu wengi wao hatujaisoma na wengi wao hatuitambui, isipokuwa tu tunaisikia wanavyoisoma viongozi wetu, wanavyoitamka viongozi wetu. Lakini leo kidogo hapa Ali Saleh akanipa somo au katupa somo, kumbe katiba yenyewe au ndugu yangu Shomari, wewe ndio umetoa vipengele kwa nini katiba hii ya serikali ya umoja wa kitaifa imetoa nguvu kubwa kwa upande mmoja. Uliundwa kwa sababu gani? Kulikuwa na nia njema? Hakukuwa na nia njema? Mimi niseme moja kwa moja, Kwa ilivyo hivyo ulivyoizungumza, hawa ilikuwa hawana nia njema CCM, na ndio ukaona wameitengeneza katiba hiyo, kumbe wameipa nguvu kubwa chama chao, kwa sababu wanajua wao ndo wataendelea kutawala nchi hiyo milele na milele, kwa sababu hata katika zile dharura za kutokuwa rais hayupo madarakani, kasafiri au kafariki, kwa sababu kafariki ikiwa ni kiongozi kama alivyoondoka Magufuli, ina maana bado zile nafasi ile ile wanaendelea kuhozi wao madarakani. Wametengeneza kwa nia moja, kwa nia mbaya, si njema, na ndo tumeona kinachoendelea kila siku zinapoenda mbele. Lakini je, mimi na swali langu liko hapa kumuuliza ndugu mzee wangu Ali Saleh, kwa nini kipindi chote hicho, kipindi yuko madarakani na mzee wetu alikuwepo Maalim Seif na wao wenyewe, kwa nini hawakutuchambulia katiba hii uundwaji wake na ilivyo, wakaendeleza elimu hii tukatambua, ili kuwajua kama hawa hawakuwa na nia njema mwanzo mwisho. Kwanza tulikuwa watutambulishe hivyo, ni kwa nini hawakuwa mstari wa mbele kutupa elimu hiyo ya katiba hiyo, jinsi ilivyokuwa na ubaguzi na utendaji mtupu wa CCM. Swali langu ni hilo, ni kwa nini mzee wetu Ali Saleh?
Asante. Mi sifikiri kama ni fair kuwasema kwamba opposition au sisi hatukuwa tukisema upungufu katika katiba iliyopo au katika muundo wa GNU. Naamini upande wetu tumesema mara kadhaa, naamini upande wetu tumekuwa tukitamani iwepo fursa ya kubadilisha au ya kurekebisha hali ambayo ya katiba ilivyo hivi sasa, lakini ukweli kwamba hapakuwa na opportune moment. Baada ya katiba hiyo kuundwa mwaka baada ya maridhiano yale, handshaking na kufanyika kikao cha baraza la wawakilishi, hapakuwa na muda mzuri wa kutosha. Kwa mfano 2010 ndipo ilipoanza kutumika na tulikuwa serikalini kwa kiasi kikubwa, lakini ilipofuata kama unavyojua, Shein akafanya alichofanya na Jecha akafanya alichofanya, hapakuwa na mazingira ya kusema kwamba tungesimama tukadai mabadiliko ya katiba. Hali kadhalika sasa hivi tuko mwaka wa pili wa serikali ilivyo hivi sasa, tuko ndani ya serikali, lakini unajua tuliingiaje katika serikali hii baada ya yale yaliyotokezea katika uchaguzi wa 2020 ambapo tuligaiwa wawakilishi wanne wakiwa kwenye baraza la wawakilishi just for justification kwamba angalau na sisi tuwemo mle ndani. Katika hali hii, hata ukidai mabadiliko utayafanyaje ili uweze kufanya mabadiliko ambayo unayataka katika katiba na muundo wa GNU? Kwa hivyo ndio maana moja katika jambo ambalo lilimfanya Maalim Seif akubali pamoja na maumivu yote ambayo tulipata katika 2020, watu wetu zaidi ya 16 waliouliwa, watu waliotiwa ndani, waliopigwa, kuibiwa uchaguzi, lakini tukasema tuingie ndani kule, na ndio maana sasa hivi kwa kuwa tuko ndani tunafanya kila njia au kila njia inafanywa ili kuhakikisha kwamba tunafanya overhauling ya system nzima ya serikali, ya uchaguzi na mambo mengine ambayo yanaweza kaleta hali ya kidemokrasia zaidi ndani ya nchi. Kwa hivyo sio fair kusema kwamba hakuna lilofanywa, lakini tumezoea hasa tangu tunatoka kwenye kafu, watu wengi wanaamini kwamba kila kitu lazima kisemwe kwa watu, lakini mambo mengine yanasemwa kwa wakati wake ukifika. Na kama ulivyoona hivi juzi, wakati umefika, ACT imepelekeza mapendekezo mengi sana kurasa kwa kurasa katika tume ya mabadiliko, kikosi kazi, na msifikiri kama kikosi kazi kile ni kwa ajili ya sheria za muungano peke yake, lakini pia yale yatagusa kwa upande mmoja au mwingine na Zanzibar. Lakini hata hapa Zanzibar viongozi wetu wamesema wazi wazi, Zitto kasema, Babduni kasema kwamba pia hapa Zanzibar tumepeleka dokumenti kubwa kwa serikali au kwa rais wa Zanzibar ya kutaka kufanyika mabadiliko hapa Zanzibar. Tusubiri mabadiliko, tutajua kila yakija na kila yakiwa wazi kwetu tutajua na tutaona chama chetu kimetaka mabadiliko gani makubwa ili tulete demokrasia zaidi na uwazi na upana zaidi katika ushiriki wa wananchi Lakini uwazi katika kura na kura ambayo inaheshimika, lakini pia na muundo ambao wa GNU utaakisi matakwa ya Wazanzibari kama ile kura iliyopigwa na walotaka serikali ya umoja wa kitaifa au maridhiano walikuwa karibu 2/3. Kwa hivyo nafikiri hiyo ndio hali ambayo iko kwa sasa.
Asante sana Mheshimiwa Ali Saleh kwa majibu yako. Ndugu Mjahid, umeridhika na majibu yao na suala la nyongeza?
Nimeyasikia majibu lakini nimepata ukakasi kidogo,
Karibu.
na nashukuru kayajibu jinsi anavyoona yeye na kinachoendelea, lakini mimi kama mimi binafsi sina imani na hicho anachokizungumza Ali Saleh kwa serikali hiyo ambayo tunategemea hayo, kwa sababu kuna mifano ambayo nayo kipindi cha uchaguzi 2015 wanajua walichotufanyia hawa watu waliofuta uchaguzi kwa kuvunja katiba na sheria zote za Zanzibar, na kilichoendelea tukaendelea kutulizwa, tukaendelea kuambiwa haya na haya, tukaridhika nayo, lakini 2020 yakawa maumivu zaidi na zaidi na zaidi. Na leo tunaona kwanza, swali ya nyongeza nataka muulize ndugu yangu na mzee wangu Ali Saleh, katika yale makubaliano mliokubaliana kipindi mnataka kuingia katika serikali hiyo ya sasa, kwa hivyo mlivyogaiwa kipindi ndo Maalim Seif anakubali kuingia tena, kuna mambo mlikubaliana na makubaliano hayo, na Maalim Seif baada ya kuondoka duniani, Mwenyezi Mungu kumchukua, aliokabidhiwa kiti kile, kuna muda alilalamika kwa kuna mambo mlikubaliana hayajatekeleza, kuna yale kuumizwa kwa watu, kuhudumiwa kwa waloumizwa na mambo mengine mengi. Ikafika kipindi mpaka huyu mwenezi wa CCM Shaka Abdu Shaka akaja kwenye mkutano kumdhalilisha mzee wetu huyu Othman Masoud, na akaongea mengi anayozungumza. Naona kuna mambo mpaka leo hajatekeleza. Ni kwa nini wasiyazungumze kuendelea kuyajadili haya na kuyasema Wazanzibari tukajua ni nini kinachoendelea? Kimekuwa kimya kimya, yo, tunasubiri tena mpaka 2025 kuja kuuliwa tena.
Hivi karibuni viongozi wetu wamekuwa wakifanya engagement kubwa kwa serikali ya Zanzibar. Wamekuwa wakienda kuonana na serikali. Mimi siko na taarifa za kutosha juu ya nini kinaendelea katika mazungumzo hayo. Pengine akija Ismail anaweza akaelezea, lakini kitu kimoja ambacho kimekuwa kisemwa na angalau kumemsikia Babu Duni anasema moja katika ujumbe ambao wamekuwa wakiupeleka ni kwamba hawataki yaliyotokezea nyuma yatokezee tena, hatutaki mauaji yatokezee tena mara nyingine tena, hata mara moja nyingine isitokezee. Kwa hivyo kusema kwamba Othman au Omo au makamu wa kwanza wa rais amekuwa akiyasema wazi wazi kwamba yale ambayo upande wetu haturidhiki, na amekuwa very vocal kwa lugha ya wazi kusema, anasema kwa sababu ndio uwazi, lakini naamini inafanyiwa kazi ndani. Siasa ni majadiliano, hakuna kitu ambacho kinaweza kujadiliwa katika siasa kikakubaliwa moja kwa moja. Ukweli ni kwamba kila mwanasiasa anachunga maslahi yake. Yako mambo upande wa serikali au upande wa Rais Mwinyi pengine hawezi kuyafanya kwa ajili ya maslahi yake kwa sasa. Kwa hivyo lazima apime, atizame, ashauriane na upande wake, ashauriane na chama chake. Wakati ukifika, kwa kujua kwamba na yeye ni Mzanzibari, na yeye pia anataka hangependa aache legacy nyingine, kwa sababu moja kishaifanya, aache legacy nyingine ya of course hakuifanya kwa sababu hakuwa yeye katika power, lakini ametokezea yeye ndio amempa power. Kwa hivyo sifikiri kwamba pengine angetaka kama akishinda uchaguzi mwingine asishinde kwa njia hii ambayo imetokezea hivi sasa, ashinde kwa njia ambayo itakuwa wazi na haki na halali, na kwamba pengine hata mtu mmoja asiathirike. Na hapo Zanzibar limesha kutokezea 2010 tumefanya uchaguzi mmoja, mimi huwa nasema hata nzi hajakanyagwa, hata nzi hajauliwa. Kwa hivyo inawezekana kufanya uchaguzi wa huru na haki hapa Zanzibar, tunaweza sana. Kwa hivyo tuwe na imani na viongozi wetu, tuwe na imani kwamba wanaifanya kazi hii, na kama nilivyotangulia kusema, sio mambo yote yanaweza kuwa wazi, mambo mengine yanakwenda kidogo kidogo Mpaka kishakamilishwa ndo wananchi tunapewa kuona kwamba hili limeshakamilika na kwamba liko dhahiri hivi sasa. Hatuwezi kuambiwa ugali unapikwaje ndani, lakini tusubiri chakula kimeshakuwa tayari, tuombe chakula kiwe kizuri, tuombe chakula kiwe kimetimia, ili tuone kwamba tunapata uhakika kwamba tunakipa imani chama chetu kinaifanya hiyo kazi, kwa sababu ndio chama popote chama peke yake hapa Zanzibar ambacho kinaifanya engagement serikali ya Zanzibar na serikali ya Muungano.